Unajua niko wapi kwa wakati huu? Sasa hivi niko Kariakoo, soko kuu. Kariakoo ndio jengo ambalo nipo kwa hivi sasa, na siko mazingira mengine yoyote isipokuwa tangu nimeshuka tu kwenye daladala, ubao umenikamata sio kawaida. Nina ubao sio wa nchi hii, nina ubao wa kiwango cha lami, sio kiwango cha kokoto. Naitwa Mboto. Kipindi chako pendwa ni Weka Record, Vunja Rekodi. Nani anaweza kuweka rekodi kwa siku ya leo na nani anaweza kuivunja rekodi baadaye? Je, nani ataweka rekodi? Tupo Kariakoo, lakini ubao umenikamata sana. Twenzetu tukapige msosi. Mimi nataka nikafanye mpango wa msosi huko ninakoenda. Twenzetu. Hello, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Rukaya.
Rukaya. Rukia, hapa mna biriani?
Ipo.
Mnauzaje biriani?
4,000.
Kwa mfano sasa mimi sitaki biriani na mchuzi, nataka biriani tupu. Inaweza ikawa bei gani?
3,000.
Oh, biriani tupu shilingi 3,000. Mimi sasa nikiwa sitaki biriani wala mchuzi wake, nikiwa nataka kachumbari tupu bei gani?
500.
Oh, asante basi, narudi sasa hivi.
Haya.
Okay. Sasa mimi mwenyewe mfukoni kwangu najua nina bei gani? Na shilingi 2,000 tu. Sasa 2,000 hiyo hiyo nataka nile, 2,000 hiyo hiyo nauli, 2,000 hiyo nipate maji, 2,000 hiyo nipate na vitu kadha wa kadha, kadha wa kadha na kadha wa kadha. Weka record, vunja rekodi. Twenzetu hivi, mimi nikatafute chaka nyingine nipate msosi. Bwana, mambo vipi? Mimi niko ndani ya soko kuu la Kariakoo. Kuna watu wengine ndani ya soko la Kariakoo hawajawahi kufika hata mara hii moja. Sasa leo mimi ndio nakukutanisha nao watu wa aina mbalimbali. Kuna watu hawalijui hili jengo vizuri kwa undani zaidi. Mimi sasa nataka nikuonyeshe hili jengo jinsi lilivyo. Weka record, vunja rekodi ndio kipindi pekee kinachokukutanisha na watu wa aina mbalimbali ikiwemo jengo la soko la Kariakoo. Inawezekana unalionea kwa nje tu, lakini hujaingia ndani. Kuna biashara gani zinazofanya kazi humu ndani kwa wakati upi? Lakini yote hayo na bwabwaja tu. Nina swali la kizushi nataka kukuuliza. Je, kuna tofauti kati ya ubwabwa na wali? Tuachane na huko. Naomba nikwambie challenge yetu ya leo ama mchakato wetu wa leo uliokuwepo tuliokuwa nao kwa wakati huu ni nani anaweza kula ubwabwa ama wali wenye maharage kwa muda mchache lakini sahani nyingi zaidi. Ubwabwa na maharage, nani atakula? Au wali na maharage? Mpaka nijue hilo jibu ndo nitajua kama ni ubwabwa ama wali. Ubwabwa na maharage. Swali langu sijalimaliza. Swali langu la kizushi liko pale pale. Twende tukawaulize watu, nini tofauti ya ubwabwa na wali? Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Bomba.
Mtu akikuuliza inakuwaje, mwambie inakuwa ukimwagilia.
Inakuwa ukimwagilia.
Kwa sababu haiwezi kukua kama hujamwagilia. Unaitwa bwana nani?
Mimi naitwa Rajabu Harfani Korofi.
Nani?
Rajabu Harfani Korofi.
Rajabu Alfani Korofi. Huu Korofi huyu ukautolea wapi? Ndio tunachotaka kujua. Mpambanaji, mtu wa vurugu, atakuwa korofi kwenye kitu fulani. Inawezekana akawa korofi kwenye swali langu ninalotaka kumuuliza la kizushi. Bwana, mimi nina swali la kizushi nataka kuuliza.
Naam, muuliza.
Swali langu kubwa ni kwamba nahitaji tofauti ya ubwabwa na wali. Tofauti yake kubwa ni nini? Ubwabwa na wali, unafahamu kwanza kuna tofauti hiyo?
Ndio nafahamu tofauti ipo kubwa tu.
Nipe tofauti.
Okay. Wali ni mchele uliopikwa ukaiva vizuri, ila unakuwa ni mkavu na unanyambulika. Ubwabwa ni mchele uliopikwa umeiva, lakini haunyambuliki, unakuwa unajishika.
Yaani unakuwa kama tope tope hivi au?
Unakuwa huko kwenye tope lakini haunyambuliki, yani kwamba ukiushika hivi kwenye mkono unakuwa kama unanata. Na wali ukiushika kwenye mkono hivi haunati.
Wali ina maana unakuwa kama unapwimwiruka hivi kama pwimwiru.
Hapana, ukiufinyanga wali unaona kabisa unafinyangika, unakaa vizuri. Lakini ubwabwa ukiukamata hivi kuna wakati hata kwenye mikono unakuwa unajishika. Na hata ule mchele wake unaona kabisa jinsi utakavyokuwa umeupika, unaona wali mchele unaonekana kama vile uko vile vile mzima, lakini ukiwa umeiva. Ubwabwa unaonekana mchele afu utakuta kama vile hauko sawa. Unakuwa kama vile unaona kabisa kunakuwa kama design ya tope tope, lakini unakuwa umejishikashika hivi kama ni laini, unaona sasa ni laini. Yaani tofauti kubwa ni laini. Ubwabwa ni laini sana, wali unakuwa upo kwenye standard na unanyambulika.
Sasa hivi inawezekana tukapata kujua kabisa kwa wake zetu ama kwa dada zetu kwamba je, Hivi ubwabwa ukoje, wali upoje? Anaweza akapika chakula ukamwambia hii mwenzangu umenipikia wali, hii mwenzangu umenipikia ubwabwa. Kwa hiyo ubwabwa lile kama ugali si ugali, kama kitu gani si kitu gani. Bwana Korofi.
Naam.
Bwana, mimi nataka nikwambie kwamba je, wewe ukirudi nyumbani una uwezo wa kumwambia mkeo kwamba hapa huu ubwabwa au wali?
Sana, na kila siku yani kitoka siku kateleza namwambia ule umenipikia ubwabwa. Leo hii ndo wali wenyewe.
Ndio unasikia zile hilo bwabwa hilo. Bwabwa yani lile bwabwa ambalo liko tu tepetepe hivi halijakaza, bwabwa liko tepetepe, lakini lililokuwa sio bwabwa, yani wali unakuwa kidogo uko strong. Weka record, vunja record ndio kipindi ulicho nacho kwa wakati huu, kipindi pekee kinachokukutanisha na watu wa aina mbalimbali. Usipate tabu, unakipatia wapi ama unakionea wapi? Ni sasa hivi ambapo ulipo, na usikiache kwa siku nyingine. Lakini sasa naomba nikutaarifu, nikwambie tu, tunaenda kuwatambua washiriki wetu. Washiriki wana kitu gani, wana nini wanachotakiwa kufanya kwa wakati upi? Je, nani ni nani? Nani anaweza kufanya nini kwa wakati gani? Kuna mtu anaweza kula chapchapu au kuna mtu anaweza kufanya nini kwa wakati upi? Atavimbiwa au atafanya kitu gani? Yote haya unayopata kwenye Weka Record, Vunja Record.
Mimi naitwa Kennedy na umri wa miaka 28, natokea Ilala, mfanyakazi machinga Kariakoo. Katika maisha yangu nishawahi kushiriki mashindano ya kula, mmojawapo vitumbua, mandazi, ndizi, mikate, soda, vote na vingine kadhalika. Nishawahi kushindana. Mimi nitawashinda tu kwa uwezo wowote yule. Takula, tawashinda, mradi nipatikane mshindi tu.
Naitwa Basili Mikupi, mzaliwa wa Morogoro na miaka 33, ni kuli mbeba mizigo. Mimi katika maisha mwangu nisha kushindana mashindano ya kula, mashindano mengi. Kunywa soda, kula mikate, kula vitumbua na pia hata kula wali nisha kushindana. Mbinu nyingi za kufanya naweza kushinda. Kama unavyoona kila mtu anakula na ujanja wake anaweza kufanya ili niweze kupata kushinda. Mimi najua nitawashinda tu wapinzani wenzangu. Na uwezo ninao.
Mimi naitwa Wile Peter, maarufu hapa Kariakoo Kidole, maarufu. Makazi yangu Tegeta ya Ishozi. Na shughuli zangu hapa ni Chemchemi Porters. Nimewahi kushiriki mashindano ya kula upande wa maandazi na vitumbua. Mbinu na uzoefu, kwa sababu mambo kama haya lazima uwe mjanja. Kuangalia pumzi ya mwenzio iko vipi na wewe umzidi mahesabu yako yule na uzoefu wako uliokuwa nao. Kwa hiyo naamini kwamba vijana mimi wanisumbui, kwa sababu nina uwezo wa kula ugali kilo 1 pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo kwa vijana wanisumbui hata kidogo.
Weka Record, Vunja Record ndio kipindi ulichonacho kwa wakati huu, ndio kipindi pekee kinachokutanisha na watu wa aina mbalimbali. Ni mashindano, ni mapambano. Watu wanapambana kwa namna zozote zile wanazozijua wao, huyu kula, huyu kukimbia, huyu kufanya nini, lakini yote tunayoyafanya huwa hatukosi watu wenye taaluma yao, watu wenye kujua nini kitu hiki kinafanyika, nini kitu hiki kinaendea wapi. Tunakutana na mtaalam sasa. Twende tukamtazame mtaalam na tumsikilize ni kitu gani anachokizungumza, then turudi hapa nitakwambia nini kinachofuata. Weka Record, Vunja Record.
Mtu anapokula chakula kingi kina faida mbalimbali mwilini. Kwanza kabisa chakula kinatumika katika kujenga mwili, hiyo inamaanisha kwa sababu kuna makundi tofauti tofauti ya vyakula kama protini, wanga, vitamin na hata madini mbalimbali. Kwa hiyo unapokula chakula kwa wingi, japo sio kupita kiasi, kwa wingi kuna faida kubwa, utajenga kinga ya mwili wako, vingine pia utaongeza au kutanua misuli ya mwili wako. Unapokula chakula kingi kupita kiasi, unaweza ukapata dalili zifuatazo au madhara yafuatayo. Kwanza, unaweza kuongezeka uzito kupita kiasi. Pili, unaweza ukavimbewa, hiyo tunaita kwa kitaalam ni gesi kujaa sana tumboni kutokana na vyakula kumeng'enywa kwa wingi. Kwa hiyo gesi inapojaa ndo tunaita huko kuvimbewa. Na pia kwa sababu ya mrundikano wa vyakula vingi, misuli ya tumbo lazima itanuliwe, kwa hiyo kupelekewa tumbo kujaa kupita kiasi. Huduma ya kwanza ya kumpatia mtu ambaye amekula chakula kingi kupita kiasi au amevimbiwa, tunasema hivyo. Kwanza kabisa utamkalisha chini, sawa? Angalau apate glasi moja au mbili ya maji kwa kunywa taratibu, kwa sababu maji pia yanasaidia kusukuma chakula kupeleka kwenye utumbo mdogo mpaka utumbo mpana, kukitoa kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo unapompatia maji kwa glasi mbili au moja, glasi moja au mpaka mbili, inasaidia chakula kusukumwa kwenda kwenye utumbo mdogo ili kupunguza pressure ya tumboni.
Tumemsikiliza mtaalam ni nini alichotuambia.
Weka record, vunja record. Mambo ya msosi, unaweza kupiga msosi kwa namna gani wewe? Huo ndio mchakato uliokuwepo. Twende break. Tukitoka break nitakwambia ni nini kinachoendelea katika hapo.
Kwa mchuzi ningetoka hata 4.
Joto kali, watu hamna hewa ipiti, video hewa kidogo ipite na mwili una relax.
Tumetoka mapumziko, yani kwa Kiswahili, ila kwa Kiingereza wanasema break. Tumetoka break na sasa tupo hapa, nipo Kariakoo. Tupo kwenye shindano au kwenye mpambano wa watu wanaopambana kwa ajili ya kula. Nani anayeshindana na mwenzie? Nani anaweza kufanya nini? Weka record, vunja record. Mimi Mboto na refa wangu anaitwa Stewart. Mchakato uliokuwepo ni kwamba tunapambana. Nani kati yao watatu? Kuna mtu anaitwa William, kuna mtu anaitwa Baziri, kuna mtu anaitwa Kennedy. Hawa ndio watu wanaopambana kwa wakati huu. Nani atafanya nini? Nini kitakachoendelea kwa wakati huo? Mimi sina la ziada. Ninachokitaka ni bwana sheria atuambie sheria zake ni zipi, ana taratibu gani, watu wale vipi, ubwabwa na maharage vipi, au sio? Twende refa.
Hii ni Weka Record, Vunja Record, mpambano wa leo.
Wali ndondo. Katika muda wa dakika 20, washiriki watatu watashindana kwa pamoja kula sahani za wali maharage zilizopimwa katika kipimo cha robo kilo. Washiriki wanaruhusiwa kunywa maji katikati ya mpambano na kuendelea kula hadi kipenga cha mwisho kitakapopulizwa. Mshiriki ambaye atahisi kushindwa kuendelea na mpambano anapaswa kunyoosha kidole juu. Mshiriki ambaye atakula sahani nyingi zaidi ya wenzake ndani ya muda wa dakika 20
ndiye atakuwa mshindi na rekodi yake itawekwa.
E bwana, washiriki washakuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuenda na ule mpambano wao kwa ajili ya kuanza kula. Nani anaweza kukimbizana kwa spidi gani? Nani amefunga friza tumboni mwake? Nani amefunga friza mdomoni mwake? Nani ana kikapu cha kuweza kupokea matonge mengi kadha wa kadha? Ni ndani ya Weka Record, Vunja Record. Sitaki kuongea mengi, mimi nachotaka kuona nani anaweza kukimbizana na sahani ngapi. Atakayekuwa na sahani zitakazowazidi wenzie ndio mshindi wetu. Refali yuko tayari na refa sasa ana uwezo wa kupiga firimbi tukaanza mpambano wetu. Watu wanakula na mchakato unazidi kwenda bila ya shaka, na mambo yanakwenda namna hizo, na watu wanaanza kukimbizana mdogo mdogo. Sisi tunachokihitaji ni nani ataweza kumaliza ndani ya dakika hizo, ndani ya dakika zipi? Hapa ndio mchakato tunaosubiri na ndio mpambano tunaongojea kwa sasa. Watu wanakula, nani atakula nini katika dakika 20? Tunachosubiri hapa ni matonge, ni spidi ambayo watakayoweza kuendana nayo. Nani mkimbizaji kuliko mwenzie? Nani ana nguvu? Nani ana tumbo ambalo linaweza kupokea bila ya wasiwasi, bila ya shaka? Ni William, ni Basili ama ni Kenneth? Ndio tunaohitaji kuona. Mimi naweza, wewe je? Unaweza kuja kuvunja rekodi ya hawa mabwana? Tupo kwa ajili ya kuweka rekodi na kuvunja rekodi. Tunasubiri msosi tuliokuwa nao ndio huo, na watu wanakimbizana nao. Mimi naweza kula, wewe unaweza? Wanachuana, yupo atakayeshindwa katikati ya shughuli. Mimi naweza kuona na ninaweza nikajihisi kama mimi ndio mtabiri, lakini sitaki kutabiri. Mimi naweza, wewe unaweza. Weka record, vunja record, tunapambana. Je, wanaweza kwenda na kasi ninayoitaka? Wanaweza kwenda na nguvu ninayoitaka? Hilo ndio kubwa ninalolitazama kwa wakati huu. Weka rekodi, vunja rekodi. Wapambanaji wangu, dakika zinazidi kuyoyoma. Tunataka dakika 20 tu. Nani atafanya maajabu gani? Nani atafanya nini? Hicho ndicho tunachosubiri kwa wakati huu. Robo kilo ndo inayoshindaniwa kwa sasa. Wanakula hicho na ndio spidi yao wanayokwenda nayo kwa wakati huu. Nani anaweza kufanya nini kwa wakati huu? Weka record, vunja record. Tupo Kariakoo sokoni. Hawa watu wanaenda wanakimbizana, wanataka kula na wanaweza kufanya wanayoyafanya. Oyo!
Twende kazi sasa, twende sasa. Weka baria, weka, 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 kama mwendo wa singeli tu. Tunaweka, weka, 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 weka. Aya, aya. Ha. Nani atafanya nini sasa hivi? Ndio tunachokisubiri. Kuna mtu ataimaliza sahani yake ya kwanza, watu wameshamaliza. Nani anaweza kumaliza sahani ya pili? Yupo atakayeweza kwenda nayo sahani ya pili? Je, atakwenda nayo vipi? Atakwenda na spidi nzuri? Anaweza kukimbizana na vunja record ama uweka record? Nani ataweza kuivunja ama kuweka hiyo record kwa wakati huu? Twende kazi sasa. Usihisi kifuniko kidogo, robo kilo hiyo. Robo kilo, robo kilo mama. Robo kilo. Hapana chezea. Dakika zinazidi kutaradadi. Nani atafanya nini kwa wakati gani? Dakika zinazidi kutaradadi. Sio mambo ya kukurupuka. Watu hawakurupuki. Kama unataka mkurupuko sawa. Twende sasa. Punje mchezo. Punje sio kitu cha masiara. Kama umesanda unaweza ukanyosha mkono kuonyesha kwamba umechemka. Onyesha mapema tu, hata usipate tabu. Kuna mtu alisema anamaliza sahani moja na nusu, lakini hii ni robo, ujue robo kilo. Hey. Kati ya William na Basiri, atakayesanda anyoshe kidole juu, tutajua ni kitu gani kinachoendelea kati yao. Kama umesanda baba, nyosha kidole baba we. Oi we William we baba. Oi we Basiri we baba. We kama umesanda mwenzangu, nyosha mdole juu. Watu wameakanyaga taratibu. E bwana, mpambano bado unaendelea. Jamaa mmoja ameshasanda, lakini mwingine ametuambia subiri kwanza, kabla hujamaliza nataka nionyeshe uwezo wangu. Huyu ni bwana Basiri, yeye ndo anataka kuonyesha uwezo wake. Mashabiki wake wamekaa pembeni wanasubiri waone ni kitu gani kitakachofanyika kwa wakati huu. Ndio mpambano na ndio mchakato unaoendelea mpaka sasa. Basiri, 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 oyo! Watu wanachuana. E bwana, anaitwa Basiri ndani ya Kariakoo. Yeye amepambana na wengine kina Kennedy pamoja na William. Wengine walisanda, lakini Basiri bado anaendelea mpaka sasa. Mpambano mgumu. Woyo!
Habari mzee.
Safi kiongozi.
Umeonaje mpambano?
Mpambano mimi naona umeenda vizuri tu.
Wewe umeona kwamba ni sehemu gani ambako ulikokwama wewe?
Mimi nilikuwa kwa kweli wali mkavu.
Wali mkavu. Kwa hivyo ulikuwa na ugumu.
Wala mchuzi, ningetoka hata 4.
Angekuwa na mchuzi angetoka hata 4. Tuongee na Basiri. Basiri, mambo vipi?
Poa brother.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Unajisikiaje?
Fresh.
Wewe umepambana, kuna ugumu wote ulikutana nao?
Mimi natamani tu kwamba nilikuwa kwa niliongea kama wote mimi waweza niweza, na kwa sababu tu kitu kimoja wale mchuzi hamna. Kama kidogo mchuzi maharage yako mengi. Hii show naanza kuonyesha show kama show.
Kennedy, mambo vipi?
Mambo shwari.
Nini kilikukimbiza?
Joto kali, watu hamna hewa ipiti. Video hewa kidogo ipite na mwili una relax.
Katika mpambano huu wa kula wali maharage kwa haraka ambao uliitwa wali ndondo, walikuwepo washiriki watatu. Alikuwepo Bwana William, alikuwepo Bwana Bazili, alikuwepo na Bwana Kennedy. Walitakiwa waweze kupambana kwa pamoja ndani ya dakika 20 kwa masharti ya kuweza kula wali na mpaka kuweza kumaliza pasipo kuweza kumwaga. Na katikati ya safari yao ya kula wali walitakiwa wanywe maji, lakini maji yalikuwa hayatakiwi kuwazuia wasiendelee kula chakula. Hivyo basi washiriki wetu watatu kila mmoja alipewa dakika 20, lakini kila mmoja aliweza kuzitumia tofauti ili iweze kumpatia matokeo. Bwana Kennedy yeye ndani ya dakika 20 tulizompa yeye aliweza kutumia dakika 13 na aliweza kula sahani moja na nusu. Hivyo basi katikati ya shindano aliweza kushindwa na akaomba pambano liendelee, lakini yeye atoke amwache Bwana William na Bwana Bazili. Bwana William yeye aliweza kutumia dakika 18 katika zile 20 tulizompa, lakini yeye aliweza kula sahani moja na nusu. Hivyo basi Bwana Kennedy na Bwana William wameweza kumfanya Bwana Bazili ambaye alienda ndani ya zile dakika 20, yeye alitumia dakika zake 20 kiufasaha na aliweza kula sahani tatu, na hivyo aliweza kula sahani tatu. Hivyo basi Bwana Bazili yeye ndiye ametuwekea rekodi na rekodi yake itashikiliwa.
Bwana Basiri ndiye mtu aliyetuwekea rekodi kwa siku ya leo. Inawezekana kuna mtu anaweza kula zaidi ya Basiri. Je, huyo ni nani? Unaweza ukatupataje? Unajiuliza maswali mengi sana. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Twitter ambayo mabisho wanaita Twitter, au sio Twitter? Maana kuna Twitter na Twitter, alafu kuna Instagram, alafu kuna Facebook. Tunapatikana weka record underscore vunja record. Underscore ni kile kimshale cha chini kile, usio katafuta underscore ni nini au underskirt. Weka record underscore vunja record. Ukitafuta hapo ukasema mimi ninaweza, hakuna tabu, hakuna shida, tutakusikiliza, tutalifanyia kazi. Utaweza kuja kuvunja rekodi ya Bwana Basiri. Leo tupo Kariakoo, lakini naomba nikwambie jina langu naitwa Mboto. Wengi wamezoea kuniita Mbotonyo kwa sababu wanahisi mimi nafanana na wale watu kutoka Brazili, kina Ronaldinho, Robinho, Cicinho, Mbotonyo, Coutinho, Coutinho, Paulinho na Bwana Basirinho, Ubwabwanyo, Maregenyo na vingineonyo. Sasa tupo hapa, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Piga kelele!
Uje mchezo.